Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, umesema kwamba kuamini ni kufanyaje?
Imani ni kuamini. Kuamini nini? Kuamini hivyo. Hivyoje hivyo.
Hiyo ndio nini Mwakilembe? Nini sasa hiyo unasema?
Yaani hivyo, hivyoje hivyo. Kuamini nini? Kuamini hivyo. Yaani ndio imani, kuamini. Hujaelewa, utoi sadaka, unataka uelewe. Nani akueleweshe? Sasa umemfanya nini Putin wewe?
Sasa mimi kwani Putin nimemfanyaje? Ndugu yetu yule.
Ndugu yetu yule sasa nimeona namna anavyolalamika, nikasema nimuulize mwalimu wa wachambuzi kuwa umemfanya nini Putin? Kwa nini sasa ana yaani nimeona analalamika namna ambavyo manyang'au wanavyomtendea ndivyo sivyo?
Mwakilembe, moja ya sababu iliyosababisha kuanguka kwa Roman Empire. Unajua, naomba kidogo hapo niingie deep.
Sawa.
Kuna bwana mmoja aliniambia, Mpoki, msiingie deep sana, mkiingia deep sana mnawakwaza watu.
Na kuna mwingine alituambia ninyi sio wachambuzi, ninyi ni wachambuzi manyang'au. Kwa hiyo kuanzia leo ujue wewe ni mchambuzi nyang'au bwana.
Haina shida niwe mchambuzi nyang'au, niwe mchambuzi vivyoje vivyo. Yaani imani ni kuamini, kuamini nini? Amini hivyo hivyo hivyo. Sasa Mwakilembe, kuna bwana mmoja alinipigia simu jana na busara sana, akasema kwamba mimi nakuelewa sana Mpoki Buyah Mwandagasya na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Nakueleweni sana. Ila nilichogundua ni kwamba mnaingia dipu sana. Na mkiingia dipu sana mnawavuruga watu, wanashindwa kuelewa. Sasa naomba kabla sijibu swali lako la Urusi, kulalamika. Kulalamika. Wakati mwingine atalalamika tu, lazima ataendelea kulalamika.
Ndio.
Na vita hivi wa magharibi wanaweza wakavitumia huu mgogoro, yani kuendelea kumwadhibu Putin. Na ndio maana naona wazi kabisa na Vladimir Mwakilembe.
We kakuangulia sufuria kule bwana. Unakuanguliaje hapo?
Shida sasa nani tena huyu?
Samahani bwana, kuna mtu hapa amepika ugali sasa anakuangua sufuria kwa makelele. Anapenda sijui kuoga, mwambie akakuangulie huko nje.
Nakuangua ugali tena.
Endelea bwana.
Sasa
Nakusikiliza.
Volodymyr Zelensky sawa. Unajua kwa nini anaadhibiwa sana? Kwa nini Volodymyr Zelensky anaadhibiwa sana?
Kwa nini?
Unafikiri Volodymyr Zelensky asingepokea misaada kutoka Marekani kwa wingi vile, unafikiri adhabu ingekuwa kali vile?
Hapana, isingekuwa kali hivyo.
Kwa sababu Vladimir Putin mwenyewe alimuonya Volodymyr Zelensky
Sawa.
mwezi wa 5 tarehe 9 mwaka 2022.
Yeah.
Alimuonya Volodymyr Zelensky. Mwezi wa pili mwaka 2023 tarehe 21 Vladimir Putin alisema kwamba wameanza,
Maliza.
tutamaliza. Mwezi wa 10 tarehe 30 mwezi wa 10 2022 alisema wazi kwamba tutatumia kila aina ya rasilimali tulizonazo, kila aina ya rasilimali tulizonazo kulinda mipaka yetu. Vladimir Putin alisema kwamba ameingia vitani kuwalinda watu wake. Kwa Mwakilembe, kulinda watu wako kwa kuua ni sahihi?
Kulinda watu wako?
Kwa kuua wengine?
Mbona swali gumu.
Okay, achana hayo sasa, achana hayo. Roman Empire ilikuwa taifa kubwa sana Mwakilembe. Kubwa sana.
Ndio.
Na alifanikiwa kukamata maeneo mengi sana duniani.
Roman Empire.
Roman Empire ikiwemo Kemet Misri hapo. Alipokuja kuiachia Kemet akawaachia Waarabu, yeye akaondoka. Sio, umeelewa? Yeye akaondoka.
Ndio.
Sawa. Sasa moja ya sababu kubwa iliyoigharimu sana Roman Empire, moja ya sababu kubwa iliyogharimu sana Roman Empire ni kuanzia migogoro ambayo haikuwa na maslahi sana na yeye, na pia kujenga uhusiano na washirika ambao hakuwa na uhusiano sana na yeye. Mwisho wa siku Roman Empire ikajikuta imeingia kwenye mgogoro wa dunia. Tulizungumza siku moja, moja ya sababu kubwa inayomfanya Vladimir Putin, no, Marekani aingie kwenye mgogoro mkubwa duniani kote Ni Marekani kujihusisha na migogoro mingine ambayo haina faida sana ya kwake yeye mwenyewe. Mwakilembe, tunaelewana hapo ndugu yangu?
Yeah, tunaelewana.
Tuko sawa eh?
Kabisa.
Sasa nina wasiwasi sana.
Yeah.
Sio kwamba niko upande wowote ule, na wasiwasi sana sana.
Yeah.
Na mwanzoni kabisa hey, kauli ambayo alizungumza nani mmoja kamanda wa Israel wa IDF.
Yeah.
Unajua alisemaje?
Alisema nini?
Tunataka dunia ijifunze. Dunia ifanye?
Ijifunze.
Ijifunze. Ndio kauli ambayo alizungumza. Tunataka dunia ijifunze.
Na nakumbuka alisema ijifunze kuwa Israeli sio wa kuchezewa.
Mwakilembe, tunaelewana hapo? Sasa wale ni wauaji. Wale ni wauaji. Bwana mmoja ananiambia Mpoki usiingie deep sana.
Israeli hao.
Sasa naomba nisiingie deep sana, sababu nitakwaza watu. Sasa kwa kitendo cha Vladimir Putin, Putin anasimamia haki kama viongozi wengine China wapi na maeneo mengine. Anasimamia haki kwamba wapeni wa Palestina nchi yao, wapeni wa Palestina nchi yao. Lazima lianzishwe taifa lenye mamlaka. Lazima lianzishwe taifa lenye mamlaka.
Sawa.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Taifa la Palestina lenye mamlaka. Lakini wakati huo huo baadhi ya wajumbe wa Hamas na baadhi ya wajumbe wa Irani walionekana ndani ya Moscow.
Okay.
Mwakilembe, tunaelewana lakini
Nakuelewa.
au wewe unielewi?
Mimi nakuelewa.
Haya, sasa nina wasiwasi kwamba ndio maana yule mbunge mmoja kule Uingereza amefukuzwa kazi.
Kwa sababu ya
Misimamo ya Umoja wa Ulaya. Misimamo ya Umoja wa Ulaya.
Wa Ulaya.
Naomba niachane na hayo sasa. Nisikie vizuri kwanza. Naomba nitoke huko maana tukienda deep sana tutawakwaza watu Mwakilembe. Kuna taarifa Vladimir Putin amelalamika sana. Sana sana. Sijajua analalamika kwa nini. Lakini Vladimir Putin Mwakilembe amelalamika sana mpaka ameitisha kamati. Yani mpaka ameitisha mkutano. Jasusi wa zamani wa KGB uko Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma huyu, kiboko ya manyang'au, ambaye ameamua kuheshimisha Urusi, mkombozi wa Afrika, sambamba na yeye na ndugu yake Prigozhin aliyesema Afrika lazima Waafrika mpiganie uhuru wenu tena, kama ambavyo Palestina na Hamas wanapigania uhuru wao tena.
Yes.
Vladimir Putin amesema hivi, taarifa Mwakilembe. Vladimir Putin afanya mkutano kuhusu hali ya Mashariki ya Kati. Matukio ya kutisha katika ukanda wa Gaza hayawezi kuthibitishwa na chochote. Wasomi huru, watawala wa Marekani bila kupata mafanikio kwenye uwanja wa vita wanajaribu kudhoofisha Urusi kutoka ndani ya Urusi. Yani wasomi huru, yani wasomi yani kutoka Marekani wanajaribu kuendelea kudhoofisha, kuleta matatizo ndani ya Urusi. Asema ukiangalia watoto walio na damu, waliokufa, mateso ya wazee, kifo cha madaktari huko Mashariki ya Kati, lakini hizi zote husababishwa na Marekani. Unajua Mwakilembe kwa nini anazungumza hivyo bwana? Unajua kwa nini Urusi analalamika?
Kwa nini?
Wafuasi, maelfu ya wafuasi wa Hamas walivamia uwanja mmoja wa ndege katika jimbo la Makhachkala huko Dagestan Urusi. Kuna jimbo inaitwa uwanja unaitwa Makhachkala.
Aha.
Wafuasi walivamia uwanja wa ndege, maelfu kwa maelfu ya wafuasi Waislamu wa Urusi walivamia uwanja wa ndege huo na kufanya vurugu na kuingia paka ndani na kufanya msako kwenye ndege za abiria, wakidai ya kwamba wanawatafuta abiria kutoka Israeli. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwaua hao abiria.
Mm. Mm. Ah,
Halo?
nakupata.
Kwa hiyo kwenye uwanja wa ndege huko Urusi, waandamanaji wa kutosha, waandamanaji wa kushato, wenye hasira kali, wenye misimamo hiyo unayoifahamu wewe, wamevamia uwanja wa ndege wa Makhachkala huko Dagestan nchini Urusi na kufanya upekuzi mkubwa katika ndege za abiria ambazo zimetoka Israeli, ambazo zimetoka nchini Urusi, wakidai kwamba wanawasaka wa Israeli kwa lengo la kuwadhuru ama kwa lengo la kuwaua.
Kwa hiyo wakaenda wakavamia uwanja wa ndege.
Ndiyo.
Ha. Mhm.
Ndiyo Mwakilembe.
Hey.
Ndiyo Mwakilembe. Sasa tukio hili limemuibua Vladimir Putin.
Mm.
Amelalamika mno kwamba sasa sijaelewa Putin hapa anazungumza kwamba Wamarekani wanatumia mgogoro wa Mashariki ya Kati kuidhoofisha Urusi.
Mhm. Eh.
Wamarekani wanatumia kuidhoofisha Urusi, kwamba Urusi inakwenda kugawanyika.
Mhm.
Wakristo wa Urusi wapo kimya, Waislamu wameliamsha ndani ya Urusi.
Eh.
Sasa je, Urusi aisupport Hamas, aisupport Palestina ili kuepusha mgawanyiko na hata ili Waislamu wamuelewe, Waislamu wa Urusi wamuelewe Vladimir Putin, ama aache kuisupport Palestina ili Waislamu wa Urusi waendelee kuliamsha dude ndani ya Urusi, ama afanyeje?
Mhm. Mm. Mhm. Eh. Hapo mbona kibarua?
Sasa ameitisha mkutano, amelaumu sana Vladimir Putin, amelaumu sana ndugu yangu yule, sababu magharibi wanataka kutumia vita vya mashariki kuidhoofisha Urusi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hii Mwakilembe hii inakaaje hii?
Eh.
Hii inakaaje? Na Marekani wapo kimya kuhusu tukio, wamekaa kimya,
Eh. Eh. Wanafuatilia kwa ukaribu.
wanafuatilia kwa ukaribu mno. Kwa umoja wa Ulaya Marekani wamekaa wote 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 wote, wamekaa kimya wote.
Mm.
Adui yao nani? Ni Urusi. Urusi amesimama na nani?
Mhm.
Na Irani. Irani amesimama na nani?
Mm.
Na Hamas.
Eh.
Adui mkubwa wa Urusi ni Umoja wa Ulaya.
Eh.
Na Urusi huyo huyo yuko upande wa Irani, anasupport Irani, na Irani anasupport Palestina.
Hamas. Mhm.
Sasa kimbembe hapo ni ngulu mbembe.
Mm. Mm.
Sasa wasiwasi wangu Mwakilembe mimi, baada ya kuzungumza yote hayo, tusiende dipu sana tutakwaza watu.
Aha. Mm.
Wasiwasi wangu mimi Mwakilembe nawaza kwamba isije sasa ikawa Hamas au Gaza inaadhibiwa kwa sababu ya Urusi,
Aha. Kweli.
kama ilivyo kwa Ukraine inaadhibiwa kwa sababu ya Marekani.
Eh.
Wasiwasi wangu,
Mhm.
wasiwasi wangu Mwakilembe, isije ikawa Gaza inaadhibiwa kwa sababu ya Urusi kuweka mkono wake pale, kama ilivyo Ukraine inaadhibiwa kwa sababu ya Marekani kuweka mkono wake wapi?
Mhm. Pale.
Mwakilembe, naomba tusiingie dipu sana. Wamesema tukiingia dipu sana, tunawakwaza watu, tunaonekana tuko upande mwingine.
Aha. Eh.
Tubaki hivyo hivyo.